Ndoto za mvulana mmoja ziko kwenye njia panda baada ya familia yake kukosa karo yake ya kujiunga na shule ya upili ya Kagumo, kaunti ya Nyeri. Ephraim Kamuicho Nyambura amesalia nyumbani huku matumaini yake yakididimia baada ya kujizolea alama 384 katika mtihani wa darasa la nane mwaka jana. Edwin John Mkora na taarifa hiyo kwa kina.
Hata baada ya kupiku changamoto zote na kujizolea alama 384 katika mtihani wa kitaifa wa KCPE katika shule ya msingi ya Entepesi, ndoto ya Ephraim Kamuicho ya kuwa mhandisi katika siku za hapa usoni zinaendelea kudidimia anaposalia nyumbani kwa kukosa fedha za kulipa karo na kununua mahitaji ya kujiunga na shule ya upili ya Kagumo, kaunti ya Nyeri.
Did my KCPE last year and I was not able, my mom is not able to pay for my fees. So I'm just asking some well-wishers to support me and join my and join and let help me to join the school.
Mamake Ephraim, Margaret Nyambura, akiwarai Wasamaria wema kumsaidia kufadhili masomo ya mwanawe yasikatike, kwani hana uwezo wa kumpeleka shule ya upili. Mamake anafanya kazi za vibarua ili kukimu mahitaji ya familia yake.
Lakini sijafaulu kupata pesa ya kumpeleka shule. Anafaa kuattend kesho, lakini sina pesa juu sifanyangi kazi, nakaa na mamangu ambaye ni mgonjwa na siwezi enda mbali sababu kuna dawa anatumianga, saa zingine ziko na side effect. Kwa hivyo nafanya tu vibarua kama kufua, kulimia watu hivyo. Siwezi afford hiyo school fees ya Kagumo. So ningependa well wishers waweze kunisaidia ili mtoto wangu aweze akaja.
Kwingineko, katika wadi ya biashara kaunti ya Nakuru, kiangazi kinachoendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini na gharama ya juu ya maisha imekuwa changamoto kwa wazazi wanaopeleka wana wao kujiunga na shule za upili, kwani wengi hawana fedha za karo. Hii ikimfanya mwakilishi wadi wa eneo hili Elijah Mwaura kutoa msaada wa mahitaji ya masomo kwa wanafunzi hawa wanapojiunga na shule za upili. Aidha, Mwaura ameirai serikali kuongeza ufadhili wa masomo kutoka shilingi milioni 1, kwani haitoshi kuwakimu wanafunzi wote.
Niliona ni vizuri kukuja na hii project ya kusaidia wanafunzi wenye wanaenda shule kikuu, juu niliona kuna challenges ya wazazi saa ile wanapeleka watoto shuleni, pesa inakuwa ni challenge kubwa sana kwao kupata. Sasa nikasema nikikuja na hii project ya kupea wanafunzi masanduku, nikaona inasaidia wazazi pakubwa sana.
Edwin John Mokora, Look Up TV.
Na huku haya.